Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo katika hali ya kushangaza ndugu wawili kaka na dada wote wamezaliwa baba na mama mmoja wamefungwa jela, mmoja miaka 20 na mwingine miaka 30 kwa kosa la kuoana, kuzini na kuishi kama mke na mume takriban miaka 7 wakijua kabisa kuwa ni ndugu wa damu. Hukumu hiyo imetolewa jana Agasti 14, 2024 na mahakama ya wilaya Maswa mkoani Simiyu, ambapo kesi hiyo ya jinai namba 26634 mkwaju 2024 ilikuwa chini ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Enos Misana. Ndugu hao walihukumiwa kifungo hicho ni Musa Shija mwenye umri wa miaka 33 ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 20 na Holo Shija mwenye umri wa miaka 35 aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, wote wakazi wa kijiji Ndang'ombe wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Kabla ya hukumu hiyo kutolewa, akisoma kosa lao, mwendesha mashtaka kutoka ofisi ya mashtaka ya taifa wilaya ya Maswa, mkaguzi msaidizi wa polisi Vedust Wajanga, kuwa walitenda makosa hayo tarehe na miezi tofauti kati ya mwaka 2018 hadi tarehe 31 mwezi wa 7 2024 katika kijiji cha Mandang'ombe wilayani humo. Wajanga alieleza mahakama kuwa washtakiwa hao ni ndugu wa damu, kaka na dada, na wanazaliwa na baba na mama mmoja, na katika mahusiano yao walikuwa wakiishi kama mke na mume na wamebahatika kupata mtoto mmoja mwaka 2022. Mwendesha mashtaka huyo aliendelea kueleza mahakama kuwa makosa waliotenda ni mwanaume kujamiana na maharimu, kufanya ngono ndugu yako wa damu kinyume na kifungu cha sheria namba 158 kipengele cha kwanza B, na mwanamke kujamiana na maharimu kinyume na kifungu cha sheria namba 160 kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Baada ya kusomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu huyo, washtakiwa hao walikiri hapo hapo huku wakijitetea kuwa kitendo walichokifanya wao walikuwa hawajui kuwa ni kosa, kwani walishawishiwa na babu yao mzaa baba kwa lengo la kudumisha mila za ukoo wao kwa kutakiwa kuoana. Mara baada ya kukiri makosa yao, mahakama hiyo iliwatia hatiani na hakimu kumhukumu mshtakiwa wa kwanza Musa Shija kwenda jela miaka 20 na mshtakiwa wa pili Holo Shija kwenda jela miaka 30. Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Everest.